Unasema kwamba weekend ya moto, lakini weekend hiyo nahisi kama ishaanza kuingia ubaridi, kwa maana wanayanga wengi ni kama vile washaanza kuingia na viofu fulani kwamba hii mechi itakuwa ni ngumu sana kwa nyinyi kutoboa, na robo fainali imekuwa kama ni ngumu kumeza, watu wanasema. Inawezekana kweli hiyo?
Labda niwaambie kitu kimoja, wazungu wanakuambia no street not surrender, matumaini bado makubwa kwelikweli, kwa sababu mpaka sasa hivi watoto wa Mudi walikuwa wanapiga mahesabu yao kwenye calculator, mwisho siku wameachana na calculator kwa sababu haimruhusu hata kuku kumeza punje. Lakini mimi nikiwa kama rais wa keke wote Tanzania kupitia kikosi cha mabilioni ya pesa Dar es Salaam Young Africa, tunakwenda kuingia pale Zanzibar kwenye gereza la Guantanamo, mahakama ya Hague, robo finali kibabe, kwa sababu hata ukipiga hesabu za chap chap hapa unaona kabisa robo finali tunaiona. Mimi sio kiwete mkononi ndala mguuni ndala kama mtoto wa Mudi. Mtoto wa Mudi ndo kakata tamaa, hata kunywa uji mwepesi anashindwa kunywa, kwa sababu mpaka sasa hivi baada ya kufungwa na wale nani FAR Rabat. FAR Rabat wameondoka na pointi zao ngapi? Pointi 3. Mwisho wa siku wanajikuta mpaka sasa hivi wako nafasi ya pili. Wana pointi zao 8, lakini kumbuka tumebakiza mchezo moja moja. Sasa katika mchezo moja moja mimi nitakuwepo nyumbani New Amaan Zanzibar siku ya Jumapili, yani weekend hiyo. Alafu FAR Rabat atakwenda ugenini, anamfuata Al Ahly pale Cairo Misri. Sasa ukikumbuka sasa Cairo kaga, wale nani Al Ahly na wale FAR Rabat wana kisasi wale viumbe, kwa sababu ukimwangalia Al Ahly alivyoingia kwenye vile visiwa vya nani pale kwa FAR Rabat pale alimfanyiaga vurugu, na ndio maana ukiangalia katika mechi zao 2 3 wamecheza bila mashabiki, kwa sababu alimfanyiaga vurugu kweli kweli. Ile mechi waliotoa sare ile waliwafanyaga vurugu wale Al Ahly. Al Ahly wakati anaondoka pale, ukienda kuangalia kwenye ukurasa wao wa Instagram wanakuambia kila mmoja tambe nyumbani kwake, umetamba kwako umemaliza, na wewe sasa utakuja nyumbani. Sasa kwenye weekend day FAR Rabat atamfuata Al Ahly. Alafu kiangalia uzuri kwamba Al Ahly mpaka sasa hivi ana pointi zake 9, huyu FAR Rabat ana pointi zake 8. Sasa hii ni vita ni kali, kwa sababu Al Ahly anataka aende robo finali akiwa top scorer kwenye kundi lao, yani yupo kwenye kikosi cha kwanza. Sasa yani kwenye group lao anataka aende akiwa juu kabisa pale kwenye nafasi ya kwanza. Sasa kwenye mechi hiyo itakayochezwa Cairo Misri, kwamba Al Ahly akikubali afungwe, akikubali adufuliwe na wale FAR Rabat, ina maana Al Ahly atabaki na pointi zake 9, atashuka chini kuwa kamata nafasi ya pili. Huyu FAR Rabat akimfunga Al Ahly, ina maana FAR Rabat anapanda juu, anakuwa na pointi zake 11. Sasa hii ni vita ambayo unaona kabisa Waarabu kwa Waarabu, lakini Waarabu wale mpaka sasa hivi wana chuki ndani yake. Sasa na mimi rais wote Tanzania anasema kunguru nani wale nzige wanapogombana ni furaha kwa kunguru. Kwa hiyo mechi hiyo mimi na imani kabisa FAR Rabat nani wale FAR Rabat hawaendi kutoka pale Cairo Misri kaka, na nitakufa mapema tu.
Ni kama vile wanayanga wengi ni kama vile mshaanza kabisa kuwategemea Waarabu, wagombane wenyewe kwa wenyewe, nyie mpite.
Sisi hatuwagombanishi. Kwani walivyocheza yeye kwenye mchezo wa kwanza walivyocheza FAR Rabat na wale Al Ahly wale. Kwani kwenye hesabu hizo ambazo tunazipiga tayari ilikuwa imeshatokea hiyo. Wale wamefanya kama unavyoona chama cha mpira miguu CAF. Wale wanasema kwamba ukifanya vurugu uwanjani au nje ya uwanja, kwenye uwanja husika, kwenye pichi husika, kwamba unafungiwa, mashabiki wako hawezi kuingia uwanjani. Kwa hiyo sisi hatuwagombanishi sisi, wale walishagombanaga kabla hata mechi yetu dhidi ya Al Ahly au kabla wenyewe kwa wenyewe waligombanaga kaka. Wale wenyewe kwa wenyewe waligombanaga kaka. Kwa hiyo hii wanasema kwamba eti Yanga tunasema tunawagomba, sisi tuwagombanishe shaka. Mimi wakati nacheza dhidi ya Jessica Kabir pale kule kwake kule, mimi nani wale Al Ahly na mwenzie ndio walikuwa wanacheza kule nani kule kwa FAR Rabat kule. Kwa hiyo wale waligombana tangia muda, kwa hiyo ugomvi wa muda mrefu sana. Na ndio maana hata alipomaliza mchezo siku ile Al Ahly walipost kwenye ukurasa wao wakamwambia kila mmoja tambe kwake, kwa hiyo utakuja nyumbani. Na nakwambia mechi hiyo ukimwangalia nani Al Ahly kwenye ukurasa wao wamekwambia yani Jumapili ndo wanaanza nani wanakwenda kucheza kama finali, yani kama ni michuano inaanza. Wanakuambia siku ya Jumapili ndo anakwenda kuanza rasmi michuano hii ya CAF. Sasa ukiangalia sasa kiundani yake naona FAR Rabat anaenda kufa 4 pale. Yaani yule sio 4, hata akifa goli moja mimi nikishinda 3 ama 4 pale New Amaan Zanzibar kaka, robo finali naiona kaka. Nitakavurudi kwenye visiwa vya Zanzibar, nitakavyorejea Dar es Salaam kaka, utakuta anapepea kama kumbi kumbi, robo finali mimi naiona kaka. Kuna mtu amekata tamaa, hata uji mwepesi anashindwa kunywa, mtoto wa Mudi huyo. Mimi nakwenda robo finali kaka.
Waliokata tamaa nao pia wanajaribu kuwakatisha tamaa na wanakuambia kwamba yule sio KMC unaenda kucheza naye, sio Fountain Gate. Nikasema mkifika mtajidufulia hata goli 3 4 5. Sio wale ni timu kubwa zimeingia katika CAF Champions League.
Kwanza watoto wa Mudi mpaka sasa hivi kwenye furaha lao lazima apate furaha wakiona Yanga amefungwa, lazima apate raha kuona Yanga ametoa sare kwenye timu lao kule, hawana furaha. Na ndio maana mpaka sasa hivi wanajifanya wamefichama kwenye shamba la karanga, wanafurahia matokeo ya Yanga. Kwa hiyo baada waliombea timu lao lile chupili chupili bovu lile, mwisho wa siku wanaiongelea Yanga, lakini tunasema furaha yao lazima ipate. Na watoto hao wanakwambiaje mpaka sasa hivi wanakwambia na pointi zao 2 si na pointi 5. Wanakwambia sasa baada ya makundi hayo 2.
Hiyo
Mimi na 5, mtoto wa Mudi na 2. Yani kama tairi za bodaboda. Sasa watoto hao wanakwambiaje? Wanataka waombe dua ili mradi tupoteze ule mchezo wa kule, alafu wale nani kule watoe sare ili sisi tubaki hapa hapa. Yani tubaki na pointi 5 alafu wao washinde kwa Mkapa nao wana 5 ili tuwe ngoma draw.
Sasa kamwezi.
Na ndio dua yao wanaliombea. Sasa tuseme dua limpati kunguru, dua la kuku limpati mwewe.
Wanataka kutangulia sio kufika.
Aka
Amaliza sawa.
nimekwambia maji na mafuta shajitenga, nchi yetu hatuwezi kuishi kama kambale, baba ndevu, mtoto ndevu, shangazi ndevu, haiwezekani. Maji na mafuta tushajitenga kaka. Mimi sio mwaka kundi, mtoto Mudi ndio mwaka kundi. Kwa dua lao haliwezi kutufikia. Wakati wao wanaomba na sisi tunaomba, na Mwenyezi Mungu anakuambia yeye kama refari wakati anasimama katikati huyu na huyu, mwenye kikosi bora anakwenda kuondoka na ushindi. Kwa sababu mtoto Mudi hata nguvu ya kuongea sana anaitolea wapi? Kwa sababu ukiangalia mtoto wa Mudi na wale Jessica wale, ilitakiwa wale wakae sehemu moja, wao wanapiga story, kwa sababu wale Jessica na watoto wa Mudi, yani wale pipa na mfuniko, kwa sababu ukimwangalia yule nani Jessica tangia michuano ianze kubufuliwa sare, kubufuliwa sare mpaka sasa na pointi 3 kule. Mtoto la Mudi tangia michuano hii ianze, muuliza aliwahi kushinda lini? Kubufuliwa sare, kubufuliwa sare mpaka sasa hivi ana pointi 2 kama tairi za bodaboda. Sasa hiyo nguvu ya kuongea. Haya tuseme hivi, tunataka tuangalie kwenye ubora. Yanga akafungwa na pointi 5, mtoto Mudi katoa sare ana pointi 2. Yanga amefungwa bado na matumaini ya kusonga mbele. Toto la Mudi limetoa sare, limeshona kiola pale. Matumaini yamekufa. Sasa nani yuko bora hapo? Kwa hiyo ndio maana hata juzi alipoteremka Mwalimu Nyerere International pale, meneja wa uwanja anambia sasa hapa ndo mmeumaliza mwendo nyewe, viwete mkononi ndala mguuni ndala. Marufuku kukanyaga uwanja wa ndege, mkija hapa tunawapeleka Keko Kongo, mnakuja kufanya nini? Mtoto wa Mudi ndio ndege bye bye, anaenda kupanda vimbinyiko Mbezi kule, sijaelewa. Nguvu ya kuongea mtoto wa Mudi anaitoa wapi? Mimi juzi nimeenda uwanja wa ndege pale, nimemuuliza meneja uwanja, hivi kati ya mimi na mtoto wa Mudi nani anaenda robo finali? Akanambia meneja wa uwanja wa ndege akamwambia, rais wa keke wote Tanzania, hatuna haja ya kupiga hesabu za calculator wala kompyuta. Yaani hapa
Calculator zimekuwa ngumu sasa.
Mimi sipigi calculator, mimi natumia zehedi kichwa tu. Yaani napiga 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 napiga. Meneja akamwambia, yani wewe Yanga kwenye mechi ya New Amani Zanzibar kwamba ukishinda hata goli zako 3 pale, yule FAR Rabat akifa kule Yanga yule robo finali. Toto la Mudi ndio liko hapa hapa. Mtoto wa Mudi hata ukampa calculator apige hesabu zake hakuna. Ukamwambia piga hata kupitia kompyuta hakuna. Toto la Mudi liwaombea wale wa juu wote watatu wale. Yale uko nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, wote wafungwe mechi zao zote. Mtoto wa Mudi aenda akashinde, bado mtoto wa Mudi haendi kokote. Haya mimi FAR Rabat kule akifa, Yanga huku nishinde goli 3 eke 3 mzuka. Yanga yule robo finali kaka. Mtoto wa Mudi anajizima data, anaifanya kafichama kwenye shamba la karanga. Alafu mwambieni asiongee sana, tutakwenda kulinyosha kwanza akili zake mwezi wa 3 tarehe 1 kesho kutwa tulina wiki kama 2 hivi za kupumua. Nakwambia hili goma la watu wazima, mamba wale kenge wale kule, mamba wa huko kaka, wavulana wale kule, wanaume wa huko. Mtoto wa Mudi anaanza kuongea na mimi. Mwambieni aenda kaongea na Jessica kule. Ndo ukiangalia kwenye ubora wote wanawiana. Kasoro Jessica naye anamzidi, hata Jessica anamzidi ana pointi 3, Toto la Mudi lina pointi 2. Kwani nguvu ya mtoto wa Mudi ya kuongea anaitoa wapi kwanza? Wale viumbe wagumu wale.
Labda kwa kuwasaidia sasa, kwa kuwajibu wanaosema hao wanaosema kwamba mmevaa mmependeza lakini mjini hamuendi.
Kaka, yani sisi tumeoga, tumeuramba, tumeweka na tai mjini tunaenda kaka. Nimekwambia hivi, weekend hii ya kwenda kuwaziba vilomolomo watoto wa Mudi, yani ukisikia ile kauli ya kamdomo kamemponza mtoto wa Mudi ndio ile pale. Yani wale watoto wana timu mbovu, yani wao mdomoni pi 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 pi. Yani Jumatatu utakuwa mwindi wa pi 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 pi. Jumapili tunakwenda kucheza zaidi ya finali kaka. Nimekwambia rais wa keke kote Tanzania kupitia kina Allen Limo, Benedict Loto, Alisante Mayala, Mayunga Mayunga kule akina Ronald Zoli kaka kina Nashi, nimekwambia mechi hiyo tunakwenda kushinda. Yani agenda bwile afe munu, naambia afe munu afe mangati kaka. Yani yule Jessica yule kajipalia makaa yule, kwa sababu ukimwangalia tangia michuano hii ianze hajawahi hata ladha ya ushindi haujui. Yani yeye kubufriwa sana, anakwendaje kutoka kwenye kikosi ambacho tuna hasira tumejeruhiwa kama mbogo. Alafu nikiangalia naona robo finali hii hapa, nikimkanyaga yule Jessica pale naona kabisa robo finali mimi naiona. Sasa watoto wa Mudi anakuambia eti tunataka tufanane katika nchi hii kwamba Yanga kamaliza na pointi 5, Toto la Mudi limaliza na pointi 5. Sasa hiyo mechi yenyewe wanaosema anakwenda kushinda hiyo Juma ngapi? Hiyo weekend hii hapo kwa Mkapa. Wala kauli mbiu anakuambia kwa Mkapa atoke mtu. Watu wanakurupuka tu sasa hivi kwa Mkapa migeti kama yote pale. Sasa mtoto wa Mudi hiyo mechi asipojiangalia anaenda kufa tena, anabakia na pointi 2 hizo hizo kama gurudumu za nani za bodaboda. Anaenda kufa tena, na ndio maana namwambia hata Mangungu kwenye mechi hiyo kwenye kombolela lake asiende, vinginevyo wanaenda kumtwanga tena makofi pale. Labda kama ikiwezekana, labda askari wamkabidhi Bastola ili wakimsogelea tena lile kundi la wahuni afumue kama watatu wanne chini walale pale. Nimekwambia hiyo mechi mtoto wa Mudi anaenda kufa tena kwa Mkapa hapa, anabakia pointi 2. Wewe unaona mpaka sasa hivi Kibu Denis amemuuza yule alikuwa anategemea vipenati yule nani yule Hawa yule wamemuuza. Sasa kuna timu tena pale kaka, maana Kibu Denis alikuwa anajitoa yule. Haya wamemuuza yule. Sasa unamuuza kuku unamleta bata. Balaa hilo duniani hilo kaka.
Auza kuku.
Wamemuuza kuku wameleta bata. Sasa wewe unafikiri kuna nini? Angalia yule mchezaji wao alikuwa anatupigia kelele Zoa. Mechi ngapi acheza sasa hivi? Angalia yule alikuwa anatupigia kelele kutoka Mamelodi Sundowns, anaitwa nani? Mahema. Mechi ngapi sasa hivi acheze? Kwa hiyo unaona jinsi gani ile timu sasa na viwete mkononi ndala mguuni ndala. Sielewi hiyo kauli. Kwanza Jumatatu sitarudi tena hapa kaka. Aiza tu nije hapa maana mimi Jumatatu ndo nitarejea hapa. Maana Jumapili nitakuwepo visiwani Zanzibar. Baba, hii mechi lazima niende kaka. Nataka navyorudi vibe kama lote vuvuzela alikuwa juu kwapa zikiwa juu, unasikia ule mwendo wa mateka ule. Yaani tutarudi. Nimekwambia unakwenda kuishangaza dunia Jumapili. Yaani unajua kwa nini inaitwa Mashaka kwanza? Wewe unajiuliza kwa nini?
Kwa hiyo kwenye maajabu saba, ajabu saba litakuwa la Yanga.
Jumapili maajabu, yani unaambia katika dunia tunakwenda kuishangaza, yani tunakwenda kupindua dunia, yani juu chini chini juu, yani ni siku ya Jumapili kaka Tundu. Unaambia ukisikia ile kauli vimba mwananchi, niwaambie wananchi wa vimba wananchi, watoto wa Mudi. Unaona hapo kuna kauli moja umesema wana Yanga. Wale sio wana Yanga waliosema kwamba eti safari ya Yanga imeishia Dar es Salaam au Tanzania. Wale mashabiki watoto wa Mudi wananunua vijezi ambao feki, mwisho siku wanaviona wanaonekana wale watoto wa Mudi wale maana kwenye timu yao kule hawana furaha. Kwa hiyo ndio maana naamua kuvaa jezi ya Yanga na kuja kuisemea kwamba eti Yanga mwendo kaumaliza. Kati ya mimi na yeye aliomaliza mwendo nani? Sasa weekend hii itakuwa ni ya moto kweli kweli. Na sio siku nyingine, ni Jumapili hapa. Nimekuambia tunakwenda kuishangaza dunia. Yule nani FAR Rabat anafurahia sasa hivi. Anayefurahi leo anacheka kesho, anayecheka leo analia kesho. FAR Rabat yule pale ana pointi zake 8 na anakwamia pale pale 8. Kidume mimi nakwenda kuishangaza dunia kwamba waliokuwa wamemkatia tamaa kaenda, waliokuwa wamempa matumaini kabaki. Unaona balaa hilo sasa. Kwenye kundi la kifo hili walitukatia tamaa, lakini tunasonga mbele. Kule walikuwa wamejipa matumaini ndio wale pale wapo nyumbani kama mbio za mwenge kaka. Sisi hatuboi kaka. Weekend ya moto hii kaka. Unaomba vimba mwananchi, lazima tuvimbe wananchi siku ya Jumapili.
La mwisho.